Chukueni hatua kwa chochote kinachofanyika kinyume na utaratibu kwenye swala zima la vyanzo vya maji na miradi ya maji. Kama tutawaacha hawa watu ambao wanaturudisha nyuma, tutarudi nyuma na tutakuwa hatufikii malengo yetu kwa haraka. Kwa hiyo sheria zipo, tuzifanyie kazi. Taasisi, chombo, kikundi chochote lazima kuwe na utaratibu. Utaratibu tayari tunao, tuufuate kuhakikisha kwamba tunazuia utekelezaji wa kazi zisizofaa kwa mujibu wa sheria kwenye vyanzo vyetu. Sheria ipo, nimeambiwa ni sheria namba 5 ya mwaka 2019. Kwa hiyo tuisimamie kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vinaendelea kubaki salama. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejiweka kwenye mazingira mazuri, lakini niwahakikishie hata ofisi yangu inawaunga mkono kwa 100% kwenye hilo, kwa sababu na sisi tunataka wanakisarawe wapate maji safi na salama na maji yenye kutosheleza. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakiuka utaratibu, atafanya kazi, atafanya vitu tofauti na inavyopaswa kwenye maeneo ya miradi, lakini kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, sheria ichukue mkondo wake. Tusivumiliane.
Zima la maji, manake maji ndiyo uhai wa mwanadamu. Kwa ndugu zangu, leo hii tumekutana hapa kwa mustakabali wa uhai wa mwanadamu, zile CBO zile, wale vile vyombo vya watumia maji, ili ni eneo ambalo lazima tujipange kwenda kuisimamia na kwenda kuitoa huduma kwa wananchi. Yako maeneo kuna miradi mbalimbali, hususan kule Chole. Sasa hivi naona Panga la Mwingereza, Kondo Mzenga nimekuona, lakini bado na RUWASA inaendelea kutanua huduma katika yale maeneo. Mimi niwaombeni sana tuendelee kujipanga namna gani CBO hizi, nyinyi wenye viti wa vijiji na watendaji, kuwasaidia, kwa sababu wananchi wetu wametegemea sana kupata kwenye zile water point.
Kisimani tulikuwa na kisima kimoja tu, Mzambarau yuko bondeni. Alafu kile kisima ukichota maji ndoo tatu inabidi msubiri mpaka yarudi tena ndio mchote. Tunakaa kule kisimani, wanafunzi mnatoka kule saa 4 ya usiku au saa 5 mnarudi nyumbani. Lakini leo hii watu wanafungua koki tuchole.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.